Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwasha mwanga wa kumulika viongozi fisadi nchini, baadhi ya wabunge, magavana, makatibu na mawaziri walijipata kwenye orodha ya majina iliyokabidhiwa rais na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC. Na punde tu baada ya hotuba ya rais ya tarehe 26 mwezi Machi kuhusu hali ya taifa la Kenya, shirika la Strategic Africa likafanya utafiti kuhusu hali ya ufisadi miongoni mwa wanasiasa. Kulingana na utafiti huo uliofanywa kati ya tarehe 28 na tarehe 29 mwezi Machi, wabunge ndio viongozi fisadi mno kwa asilimia 64. Walifuatwa na magavana kwa asilimia 56, huku asilimia 40 waliohojiwa wakisema naibu rais William Ruto ni fisadi. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na asilimia 31 ya ufisadi, huku asilimia 49 wakisema kuwa rais si fisadi. Kando na ufisadi, utafiti mwingine uliofanywa ni masuala ambayo serikali haijazingatia ama masuala yanayopaswa kupewa uzito. Asilimia 20 waliohojiwa walisema kuwa serikali itoe nafasi zaidi za ajira, huku asilimia 15 wakisema kuwa umaskini udhibitiwe ili hali ya maisha ya mwananchi imarike. Asilimia 15 walisema kuwa usalama uimarishwe nchini, nao asilimia 11 wakisema kuwa ufisadi ungali donda sugu. Kuhusu utendakazi bora wa taasisi mbalimbali nchini, afisi ya rais inaongoza kwa asilimia 73, ikifuatwa na makanisa pamoja na vyombo vya habari vyote kwa asilimia 72. Asilimia 61 wana imani na utendakazi wa naibu rais William Ruto, huku asilimia 60 ya waliohojiwa wakisema hawana imani na maafisa wa polisi. Jumla ya watu 1988 kutoka kaunti 31 walihojiwa kwenye utafiti huu. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.